إنما الأعمال بالنيات.
Masala ya mwisho ambayo aliwekea anwani Imamu Nawawi katika kitabu chake hiki ni al-infaqu mimma yuhibbu wa min al-jayyid, kwamba Muislamu ambaye amehimizwa kutoa na amewajibika kutoa kwa wale anaowatolea mahitaji na masarifu, anatakiwa kutoa katika yale ambayo ni mazuri na yale ayapendao yeye mwenyewe anayetoa. Baada ya kumaliza maudhui haya, Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala anatupeleka sasa hivi katika mada nyingine au maudhui mengine ambayo yanafuatia maudhui haya. Ukiyasikia unaweza kudhani kwamba ni maudhui mengine ya kando au ya mbali, labda hayana uhusiano na haya ambayo amekuwa akiyazungumzia Imamu Nawawi rahimahullah kupitia kwa aya za Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ukitizama kwa makini tunakuta kwamba bado kuna uhusiano mkubwa mno, uhusiano wa nguvu baina ya yale ambayo alikuwa akielezea Imamu Nawawi katika masala ya infaq, kutoa na masarifu na kusimamia kifedha, na haya ambayo sasa hivi atayazungumzia rahmatullahi ta'ala alayhi. Mlango ambao anauzungumzia sasa hivi Imamu Nawawi rahimahullah unahusiana na tamko moja ambalo linaweza kujumlisha haya yote ambayo tutayataja katika anwan. Ni maudhui ya tarbia, maudhui ya malezi, kwamba Muislamu anawajibika kuwasimamia watu wake kadhalika katika malezi. Kwa hivyo tamko hili Imamu Nawawi amelieleza kwa anwani ambayo takriban ni ndefu kiasi, lakini kuna masaili kadha wa kadha ambayo ameyakusudia katika anwani hiyo. Anasema Imamu Nawawi rahimahullah, babu wujubi amrihi ahlahu wa auladahu almumayyizin wa saira man fi ra'iyatihi bi ta'ati llahi ta'ala. Mlango huu anasema Imamu Nawawi unazungumzia kuhusu wujubi amrihi ahla wa auladahu almumayyizin, kuwajibika kwa Muislamu kuamrisha ahli yake, yani mke wake au wakeze kwa yule aliye na mke zaidi ya moja. Mlango wa kuwajibika kuamrisha ahli zake na watoto wake almumayyizin, watoto ambao wamekuwa na fahamu ya kuweza kuelewa awamir na nawahi, watoto ambao tayari wamekuwa na akili ya kuweza kupokea maamrisho. Kwa hivyo mlango huu unazungumzia kwanza kabisa amrihi ahlahu wa auladahu almumayyizin au almumayyizin wa saira man fi ra'iyatihi, na kila mwingine ambaye yuko chini ya usimamizi wake. Kwa hivyo kuna watu watatu ambao wamewataja Imamu Nawawi katika mwanzo wa maudhui haya, kwamba Muislamu anawajibika kuwaamrisha kwanza mke wake, pili auladahu almumayyizin, watoto wake ambao wamekuwa na akili, washakuwa na fahamu ya kuelewa na kupokea maagizo, wasaira man fi ra'iyatihi, na wengine wasiokuwa hawa ambao wako chini ya usimamizi wake. Kwa sababu Muislamu aweza kuwa na watu ambao anawasimamia, lakini si ahli wala si mtoto, si mtoto wake aliyemzaa, lakini yupo chini ya usimamizi au uangalizi wake. Mfano mzuri ni arrabib au arrabiba. Rabib mtoto wa kiume au rabiba msichana ambaye yuko chini ya ulezi wa baba, ambaye mtoto yule baba hakumzaa, bali ni mtoto wa mkewe aliyemoa. Pale wakati ambapo Muislamu huwa bibi ambaye tayari ana mtoto, mtoto yule sio wako, ni mtoto wa mume mwingine ambaye labda babake alimwacha au amefariki, ndipo wewe ukamoa yule mama, na mama yule akaja na yule mtoto nyumbani kwake au nyumbani kwako, akawa chini ya ulezi au usimamizi wako.
Kwa hiyo mwana huyu si mwanao na haingii moja kwa moja katika masaili ambayo tu yamepita nyuma katika mambo ya nafaka na mengineo, lakini anaingia katika hili tamko la Imamu Nawawi aliposema wasaira man fi ra'iyati, na wale wengine wote ambao wako chini ya usimamizi wake. Kwa hivyo hawa wote wanaamrishwa kufanyaje? Wanaamrishwa bitaati llahi ta'ala. Kwanza wanaamrishwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nahyihim anil mukhalafa. Pili katika anwani kwamba hawa wote kadhalika ni wajibu kwa Muislamu kuwakataza na mukhalafa au kwenda kinyume na maagizo na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Tatu, wa ta'dibihim, na kadhalika ni wajibu kwa Muislamu hawa waliotajwa kuwasimamia katika kuwaonesha njia ya sawa, kuwapa adabu, kuwafundisha adabu au kuwatia adabu. Wa man'ihim min irtikabi manhiyin anhu, na kadhalika kuwazuia na kutofanya yale ambayo hayafai kufanywa. Kwa hivyo haya ni mambo manne ameyataja Imamu Nawawi rahimahullah katika anwani hii moja ndefu. Unaweza ukaifupisha kwa tamko la tarbia, lakini tukisema tarbia ni lazima tamko hili liwe linaeleweka tunasema nini. Kwa hivyo haya atakayoyataja Imamu Nawawi chini ya mlango huu ni mambo ambayo yanazungukia haya masala manne, kwamba kila Muislamu anawajibika juu ya ahli yake na watoto wake na wale wote ambao wako chini ya riaya, chini ya usimamizi wake. Ukishamtoa ahli na watoto, waliobakia wanakuwa chini ya raia. Anaingia hapa kama tulivyotaja kwa mfano Rabib na Rabiba, kadhalika anaingia ukhti, dada. Wakati ambapo baba msimamizi akiwa mathalan ameondoka duniani au amesafiri au amekuwa mtu mzima mno mkongwe ambaye hawezi tena kusimamia au kutahamali masulia. Kwa hivyo mtoto wa kiume yule kaka, yale masulia yanamwangukia juu yake. Kwa hivyo huyu naye dada au akina dada nyumbani, akhawat, pia wanaingia katika sair man fi raiyati, anaingia chini ya raia au chini ya usimamizi wa yule mtoto wa kiume. Yeye ndiye anayekuwa baba nyumbani, masulia ya baba yako juu ya mgongo wake. Kwa hivyo suala la kwanza ni suala la al-amri bi ta'ati llah, hawa wanafaa kuamrishwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, wanahihim anil mukhalafa, hawa wanatakiwa kukatazwa na kutofanya yale yaliyokatazwa na Allah subhanahu mukhalafat. Tatu, taadibihim, hawa wanafaa kufundishwa mambo ya adabu au kutiwa adabu wakati imetokea dharura ya kutiwa adabu. Ataeleza Imam Nawawi haya yote kupitia kwa Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La nne, man'ihim min irtikabi manhiyin anhu, na kuwazuia wasifanye yale ambayo hayafai kufanywa. Kwa hivyo mada hii tulionayo ikhwan, bila shaka kama mlivyosikia ni mada ambayo ya msingi katika maisha ya Waislamu, na ni mada ambayo imebeba mambo makubwa kila Muislamu anafaa kuyazingatia na kuyaweka maanani katika masulia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkabidhi kila Muislamu. Kwa inshallah tuwe na makini, tuwe na subra, na kadhalika tuwe na moyo wa mkunjufu, moyo mkunjufu wa kuweza kufuatilia masaili haya moja baada nyingine inshallah taala, kwa sababu ni mada ambayo kila Muislamu kwa hakika yuhitajia. Baba anahitajia maudhui haya, mama, wazazi kwa jumla, ndugu, waume na hata watoto wenyewe kadhalika pia wanahitajia kusikia maudhui haya na kufaidika nayo, hasa katika maisha ya hivi leo tunapozungumza maudhui haya katika hizi nyakati ambazo kuna mambo mengi ambayo yanatukabili, kuna changamoto nyingi ambazo zimetuzunguka kila upande, kulia na kushoto, mbele na nyuma na katikati. Kuna tahadiyat, kuna aqabat, kuna mushattitat na aina mbalimbali za vizuizi ambavyo vinatukabili katika maisha leo, na ndio maana maudhui haya yanapotujia basi inakuwa ni fursa kwetu sisi Waislamu kuweza kuyazungumza kwa kina, ili maudhui haya tupate kuyapa haki yake vile inavyotakiwa. Na kwanza kabisa tutaanza na utangulizi. Utangulizi ambao utabeba anwani au masaili au vichwa mbalimbali vyote vinahusiana na mada hii ya tarbia. Masala ya kwanza kabisa tunazungumzia ahamiyatu at-tarbia, umuhimu wa tarbia ya Kiislamu kwa mtoto wa Kiislamu na kwa mke kadhalika. Hii ndio anwani ya kwanza ambayo tunaanza nayo maudhui haya, ahamiyatu at-tarbia, kwa sababu tusiingie kuzungumza maudhui kabla ya kubainisha kwamba haya maudhui ni muhimu. Lakini tukisema ni muhimu, ni muhimu kiasi gani na ni muhimu kivipi, yamebeba uzito wa aina gani maudhui haya katika maisha yetu. Kwa hivyo, awalan, ili tuelewe ahamiyatu tarbia, tunazungumzia nukta zifuatazo ambazo zinapambanua, zinaeleza na kubainisha umuhimu wa tarbia katika maisha yetu sisi Waislamu. Umuhimu wa kwanza wa tarbia, ikhwan, ni kwamba tarbia ni haqqun min huquqi at-tifl wa haqqun min huquqi zawja. Hili ni swala la kwanza ambalo linatubainishia uzito na umuhimu wa tarbia. Kwa nini tuzungumze maudhui ya tarbia katika Uislamu kwa jumla na katika somo hili la hadith ala wajhi al-khusus? Ni kwa sababu tarbia ni haki ya mtoto wa Kiislamu, na tarbia kadhalika, ulezi, ni haki ya mke wa Kiislamu. Maana maneno haya ni kwamba mtoto wa Kiislamu ana haki kadha wa kadha ambazo baba lazima amtekelezee, zipo juu ya mgongo au masulia ya baba mzazi, na mke naye kadhalika ana haki zake ambazo ziko juu ya mgongo au masulia ya mume. Hapa ndipo inadhihiri sasa munasaba wa Imamu Nawawi kutuwekea mlango huu wa tarbia baada ya kuzungumza masala nafaka. Kaifa dhalik? Kwa sababu anataka kutupa message na risala kwamba Waislamu tusielewe kwamba haki ya mtoto ni umsimamie katika nafaka peke yake na haki ya mke umpe nafaka yake peke yake. La, haijatosha. Kuna masulia na haki nyingine ambayo lazima kadhalika tuizingatie, nayo ni haki hii ya tarbia. Na tarbia yenyewe ni haya mambo manne yaliyokusanywa katika anwani aliyoitaja Imamu Nawawi rahimahullah. Mtoto anapozaliwa pale pale unapomzaa yule mtoto, haki ya kwanza kabisa inayosimama juu ya baba ni haqul nasab. Hizi haki za kisheria, achana na mazungumzo mengine walioyapanga wanadamu katika nidhamu zao na katika desturi na katika mila na constitution na nyinginezo. Hizi ni sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Haki ya kwanza inayosimama ya mtoto juu ya baba ni haqu nasab. Akizaliwa tu yule mtoto inasimama haqu nasab. Yule mtoto ananasibishwa na baba wakati amezaliwa katika nikah iliyo sawa ya halali. Ushahidi wake aya ya Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia kwenye Qur'an subhanahu wa ta'ala, ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu 'inda Allah, waiteni watoto hao kwa majina ya baba zao. Hiyo ni haki ya mtoto. Kwa hiyo pale pale yule mtoto anaitwa fulan bin fulan, fulan bin huyu, bin ni nani? Baba yule mzaa yule mtoto. Hii ni haki yake ya kwanza. Thaniyan, kuna simama haqu radhaa, haki ya radhaa. Walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radhaa wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Anayesimamia ile amalia ya radhaa, mwenye kunyonyesha ni mama, lakini anayesimamia ile radhaa ni yule baba. Ndio maana akakalifishwa kutoa mali ya kusimamia ile radhaa, lazima asimamie radhaa ya mtoto wake. Haqu nasab, haqu radhaa, kisha kuna kuja haqu nafaqa. Haqu an-nafaqa ndio ile ambayo tumeitaja katika majalis kadha wa kadha zilizotangulia nyuma. Kisha kuna kuja haqu at-tarbiya, haki ya usimamizi ya ulezi, kabla ya kuingia katika haki zingine zinazofuata. Kisha kuna kuja haqu al-adl baina al-aulad, haki ya uadilifu baina ya watoto kwa wale walio na watoto zaidi ya mmoja. Unamaliza na haqu al-irth au haqu al-mirath, haki ya kurithi. Hizi ni huquq ambazo amekabidhiwa mtoto juu ya shingo ya baba. Baba lazima atekeleze, hana namna, ni lazima amtekeleze mtoto wake haki hizi. Haqu nasab, amchagulie mtoto wake jina zuri, ampe mwanawe jina zuri. Haqu radhaa tumeitaja, haqu an-nafaqa tumezungumza kwa kirefu. Leo tuko katika haqu tarbia. Sasa ndipo uweze kuelewa asila, arabit, connection baina ya nafaka na haya tunayozungumza, ni kwa sababu hii nayo pia ni haqun min huquqi atifl. Kwa hivyo wazazi, tusidhani kwamba haki ya mwana au mtoto ni pale unapomsimamia kifedha peke yake. Wewe ukasema ikifika jioni au mwisho wa mwaka au mwisho wa mwezi ukasema mimi alhamdulillah, upande wa mali, upande wa fedha huwa naweka nyumbani, sifanyi taksir. Naam, hiyo ni khairi kubwa, lakini hal akmalta almasuliya? Je, umekamilisha yale masulia yote? Masulia bado haijakamilika. Una huquq ambazo unakwenda nazo mbele ya Allah jalla jalalu, minha haqu tarbiya. Hii ni mojawapo zile haki, na tutaona baadaye, tutakuja kuzungumza baada ya punde kidogo hatari ya baba ambaye anadhani kwamba haki ya mwanawe ni haki ya kumsimamia kifedha peke yake na chakula na mavazi. Basi mimi mtoto nishampa chakula, nishamnulia mavazi na nguo, nishamweka pahala pa kulala yeye na mamake, basi sina masuhulia mengine. Au masuhulia mengine ukayapuza, ukayaona hayana maana. Hatari kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndipo inapodhihiri ahamiyatu tarbiyati al-aulad. Kadhalika mke, masuhulia ya mume sio tu kumpa mkewe chakula na mavazi na kumsimamia katika yale mahitaji yake anayohitajia kimaisha ya kibinadamu. Kuna haki nyingine ambayo imeletwa na sheria ya Uislamu, nayo ni haqu ar-riaya na haqu tarbia. Katika haya matamshi manne aliyoyachagua Imamu Nawawi rahimahullah katika anwani: al-amru bi ta'ati llah wan-nahyu 'anil mukhalafa wat-ta'dib wa al-man'u min irtikabi manhiyin anhu. Haya mambo manne ndizo nguzo zinazotengeza tarbia. Ili tukizungumza tarbia nini, ni haya mambo manne. Kwa hivyo mume ana jukumu la kumsimamia mkewe katika kumwamrisha fi ta'ati llahi azza wa jalla, lazima. Na an-nahyu 'anil mukhalafa, mume ana wajibu wa kumkataza mkewe na kukhalifu amri ya Allah subhanahu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ole wako siku moja ukaja ukasema haya haya ni usu, wailun laka thumma wailun laka, utakuwa na hatari kubwa maana umesimama nayo mbele ya Allah subhanahu jalla fi ula. Kadhalika taadib, una haki ya kumtia adabu mkeo. Sheria imekuwekea masulia ya nafaka, msimamie mke yule juu ya nafakat, na mukabil wa sheria ya Kiislamu kukupa nafaka, kukupa masulia na jukumu la nafaka, mukabili yake sheria ya Kiislamu kadhalika imekupa haki ya usimamizi wa mkeo, mpaka kumtia adabu kadhalika ni haki yako. Haqu rajul ni haki ya mume kumtia adabu mkewe wakati mke yule amekwenda njia au namna au katika tabia ambayo sio inayotakiwa Kiislamu. Kwa hivyo hili ni swala la kwanza ikhwan, katika kubainisha ahamiyatu tarbiyati al-auladi wal ahl. Umuhimu wa kwanza ni huu kwamba hii ni haki min huquqi tifl wa min huquqi al-ahl azawja. Kwa Muislamu lazima hili alizingatie, wala sidhani kwamba usimamizi wa nyumba, mke na watoto ni masala ya fedha peke yake. Ukasema mimi pesa ninazo, mimi uwezo nao, nao nguvu za kusimamia, hilo inatosha. La, lazima uwe tayari utakapooa, uwe tayari kusimamia haya majukumu, mambo manne haya yanayojenga tarbia. Kama uwezi, tafuta namna ya kujifunza ili uyasimamie haya. Mume uwe na authority, uwe na power nyumbani ya kumwambia mkeo amuruki bi ta'ati llah, na kuamrisha hii ni taa ya Allah, lazima ufanye. Anhaki an kadha, na kukataza na hili, sababu hili ni kinyume na amri ya Allah na mtume wake. Au umzuie mkeo au watoto. Ikiwa hapo bado hujafika, lazima ufanye bidii ufike. Umuhimu wa pili ikhwani, unaobainisha umuhimu wa tarbia fi lislam, tarbiyatul ahl wal aulad wasair man fi ra'iyatik, na wale wengine wote walioko chini ya raia yako, wote walioko chini ya raia yako. Ma huwa anna ar-ri'aya wa tarbiya wajibatun wa mas'uliyatun amama Allah, kwamba ile riaya na tarbia ni wajib na ni masulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwanza kwamba ni haki, pili ni masulia mbele ya Allah jalla jalalu subhanahu wa ta'ala. Hapa ndipo tunavuta hadithi moja katika zile hadithi alizoziweka Imamu Nawawi rahimahullah ta'ala katika mlango huu, hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Qala, asema Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma wa ani sahabati jami'an, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema. Hadith amesikia Ibn Umar, ameipokea Ibn Umar bisama', riwaya bisama'. Riwaya bisama' ni riwaya nguvu sana, haina shaka kabisa ndani yake, amesikia mwenyewe kwa sikio lake. Madha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nyote Waislamu, enyi Waislamu nyote ni wachunga, na kila mmoja wenu ataulizwa juu ya kile alichokichunga. Al-Imam, sasa Mtume baada ya kutaja maneno haya ambayo yamekuja bil ijmali, sasa analeta bayan, analeta tafsil kwa wanazuoni wa balagha na wanazuoni wa usul. Ibara kama hizi wanaziita tafsilun ba'da ijmal, tafsilun ba'da ijmal. Sasa Mtume analeta tafsili baada ya ijmal. Aliposema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, hiyo ilikuwa inatosha, lakini analeta tafsili na bayana ili maneno haya yapate kuingia katika fahamu zetu kwa taakidi. Sasa anabainisha moja baada ya moja. Hawa niliowataja nyote ni nani? Awalan, al-imam ra'i, kiongozi ni ra'i, ni mchunga. Wa mas'ulun an ra'iyati, atakwenda kuulizwa kwa kile alichokichunga. Imam ni kiongozi. Wanazuoni wanasema uongozi wa kila aina unaingia hapa, al-imam al-kubra wal-imam as-sughra, uongozi mkuu na uongozi mdogo wote unaingia, kwa sababu hawa wote ni wachunga. Kuna raaya walioko chini yao, kuna raia walioko chini yao. Uongozi mkuu ni uongozi wa daula, yule kiongozi mkuu, hakim, imam, amir, huyu ni kiongozi mkuu. Alafu kuna uongozi mdogo chini yake. Kiongozi wa mtaa ni kiongozi, kiongozi wa kijiji ni kiongozi, kiongozi wa mji ni kiongozi. Huu wote ni uongozi kadhalika, kwa sababu yule kiongozi chini yake ana raia ambao anawasimamia. Kwa hivyo wote hawa watakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu juu ya ule uchungaji wao wale aliowachunga. Ameusimamiaje ule uchungaji wake? Ameutekeleza vipi yale masuhulia yake ya uchungaji? Je, ulikuwa ni wadhifa na madaraka peke yake ambao aliutekeleza, Ama ulikuwa ni madaraka na wadhifa ambao ulimpa masulia wa kutekeleza yale yanayokuja pamoja na mamlaka yale na madaraka. Ni yapi haya? Au yanatekelezwa vipi madaraka haya? Soma sera ya sahabatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam walioshika uongozi, khasatan al-khulafa ar-rashiduna. Soma sera ya Abu Bakr Siddiq, soma sera ya Umar bin Khattab, soma sera ya Uthman bin Affan, soma sera ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Na tena unaweza kuongezea pia sera ya Umar ibn Abdul Aziz. Angalia sera zao hawa khulafa ar-rashidun, na huyo watano ambaye tumemwongeza kadhalika, na wengineo min khulafai almuslimin, wale waliotekeleza nyadhifa zao kama amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Utasoma mambo ya ajabu. Tukianza kutaja mifano wakati utakwenda, lakini ni mambo ambayo yanafanya moyo unataharak kwa yale waliowafanya viongozi hao. Kiongozi ambaye halali usiku, hajui cha usingizi, kiongozi ambaye anabeba mali na mizigo ya raia kwa mgongo wake yeye mwenyewe. Umar bin Khattab anabeba magunia ya chakula, wasaidizi wake wamwambia, nahmilu anka ya amira almu'minin, hebu tuache sisi tukubebee ewe khalifa wa Waislamu, ewe kiongozi wa waumini, tuache sisi tukubebee, wewe ni kiongozi. Awageukia awaambia, tahmiluna anni wizri yawm alqiyama, je, ni madhambi yangu pia mtayabeba yawm alqiyama? Wanapewa jawabu ambayo hawawezi tena kuregesha. Hawa ndio viongozi, au hivi ndivyo viongozi walivyotekeleza majukumu yao. Alimamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, warajulu ra'in, na mume, mwanamume nyumbani ra'in, na yeye pia naye ni mchungaji. Ra'in fi ahli, ni mchungaji katika ahli yake. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na atakwenda kuulizwa juu ya uchungaji wake. Mume baba, mume ambaye ni msimamizi nyumbani, mas'ulun an madha? An ahli, ahli yake. Na hili ndio tamko alilotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Warajulu ra'in fi ahlihi, man ahluhu? Zawjatuhu wa iyaluhu wa sa'ir man fi ra'iyatihi. Mke wako number 1 chini ya raia yako, watoto wako number 1 chini ya raia yako, alafu wanakuja wale wengine ambao unawaongeza kadhalika katika raia yako, kama kuna wasichana wadogo, kama kuna nani, wote wanaingia katika raia, wako chini ya yule arrajul. Na Mtume amechagua sifa ya rajul, rujula. Lazima kupatikane na sifa ya uume ndipo uweze kusimamia yale masulia, yale ule uume uliotajwa na Allah jalla jalaluhu fi surati An-Nisa, ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa, ar-rajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun 'an ra'ihi. Hapa rajul na hapa rajul. Thalithan qala alayhi salatu wassalam, wal mar'atu, naye mwanamke ra'iyatun fi baiti zawjiha, yeye naye kadhalika ni msimamizi, mchungaji bibi yule katika nyumba ya mumewe. Wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, na yeye pia naye kadhalika atakwenda kuulizwa. Mama pia ana usimamizi wake juu ya watoto, ana mchango wake wa usimamizi. Usimamizi sio juu ya baba peke yake, tunafahamu sote swala hili, sababu baba si wa kukaa pale nyumbani masaa 24. Baba kimaumbile na namna misingi ya kimaisha yalivyopangwa na Allah jalla jalalu ni kwamba atoke. Baba ni wa kutoka kwenda kutafuta riziki nje, yaweza kuwa ni masaa, yaweza kuwa ni mawiki, yaweza kuwa ni miezi, yaweza kuwa ni miaka kadhaa ametoka kwenda kutafuta riziki na maisha. Akamwacha mama nyumbani na watoto ndio wanasimamia masuhulia, kina mama. Kwa hivyo mama pia naye kadhalika ana mchango wake wa masuhulia, ndio akatajwa wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, lakini riaya yake iko chini ya riaya ya baba. Baba mas'ulun au mume mas'ulun fi ahli, wal mar'atu min al ahl. Kwa hivyo mama na watoto wake wote wako chini ya baba au chini ya mume, alafu huyu mama mwenyewe pia naye kadhalika ana mlango wake ambao wamepewa wasimamizi pale nyumbani. Wa mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi, na mfanyikazi naye kadhalika ni mchungaji juu ya mali ya yule bwana wake anayemsimamia. Kwa lugha ya kileo ambayo tunaweza tukaifahamu kirahisi maneno haya ni kama vile mfanyikazi ambaye amekabidhiwa amana ya mali, mfanyikazi anayesimamia mali ya shirika, mali ya tajiri ambaye amemwamini juu ya mali yake. Wewe ndio accountant, wewe ndio manager wa finance, wewe ndio mwenye kuandika cheki, mwenye kupeleka kuingiza mali na kutoa katika hisabu. Tajiri yeye amekuamini wewe ndio mwenye kufanya mambo hayo. Kwa hivyo wewe ni ra'in katika mali ya yule mwenye ile mali na ile biashara. Yaum alqiyama tusal an hadha almal, kuna kuulizwa hii mali ambayo umekabidhiwa kuisimamia kama amana, umeitekeleza amana ile kiasi gani? Sasa maneno haya baada ya kuwabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anarudi tena katika ijmal, anasema fakullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, muttafaqun alayh. Angalieni ibara ilivyokuja ikhwan, angalieni uslubu wa balagha na uslubu wa lugha wa hali ya juu aliotumia Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ni nadra kupata uslubu huu katika hadithi nyingine yote. Ni uslubu ambao ameuchagua Mtume alayhi salatu wasalam kwa makusudio. Ayu uslub? Ijmal thumma tafsil thumma ijmal. Kwa tunasema tafsilun ba'da ijmalin wa ijmalun ba'da tafsilin. Mtume ametaja ijmal, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Statement hiyo ya ijmal akaibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu akarudi tena akaifunga hiyo bayana kwa ibara nyingine ya ijmal, ili maneno haya yakae vizuri katika mioyo yetu Waislamu. Si hadithi nyingi ambazo zimekuja kwa uslubu kama huu wa Mtume wetu salawatu rabbi wasalamu alayhi. Lengo na makusudio ni maneno haya tuyahifadhi katika moyo wetu kwa kina. Kwa hili ni swali la pili ikhwan. Umuhimu wa pili wa Muislamu kusimamia katika malezi ni kwa sababu haya ni masuhulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbali na kwamba ni haki, pili ni masuhulia. Al-Alamatu Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi katika kubainisha hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuliangazia hili swala la masuhulia ya mume juu ya ahli yake na watoto, akataja maneno mazuri katika kitabu chake Tuhfatul Maududi bi Ahkamil Maulud, kitabu ambacho amekitunga Imam Nawawi makhsus kinachozungumzia haki na tarbia na malezi kwa jumla ya mtoto anapozaliwa mchanga. Pale anapozaliwa kuna haki gani na tabia na malezi yote kwa jumla ameyazungumza katika kitabu hichi. Kitabu kizuri, ukipata nafasi katika maktaba kikiona, chukua kitabu hicho ukipitie pitie, utapata faida nyingi ndani yake. Kinazungumzia masala ya tarbiyat almaulud au huquq almaulud na ahkam almaulud, haki na ahkam na mambo yanayomhusu mtoto mchanga anapozaliwa, kuanzia kuzaliwa kwake, masala ya aqiqa, masala ya sunna zile za Mtume zinazofanywa salawatu rabbi wa salamu alayhi, zote amezitaja kwa kirefu katika kitabu hichi. Anasema katika hichi kitabu Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala asema, qala ba'dhu ahli al-ilmi, wamesema baadhi ya wanazuoni, yusalu alwalidu an waladihi qabla an yusala alwaladu an walidihi. Yusalu alwalidu an waladihi, baba yaum alqiyama, baba mzazi siku ya kiyama atakwenda kuulizwa juu ya mwanawe, kabla an yusal alwalad an walidi, kabla ya mtoto hajaulizwa juu ya babake. Sikilizeni maneno haya kwa makini. Mwanachuoni Ibn Qayyim rahimahullah asema baadhi ya wanazuoni wamenena kwamba yaum alqiyama baba mzazi ndiye atakayeulizwa mwanzo juu ya mwanawe kabla mtoto hajaulizwa juu ya babake. Asema faman ahmala ta'lima Waladihi ma yanfa'uhu wa tarakahu sudan. Kwa hivyo baba yote yule ambaye amepuuzilia mbali, ameacha kumfundisha mwanawe ma yanfa'uhu, yale yote yanayomfaa yule mtoto, watarakahu sudan, na akamwacha hivi hivi yule mtoto anakwenda tu hivi, anahangaika, yuishi tu hivi hivi sudan, bila ya mwongozo, bila ya nidhamu, bila ya ilmu, bila ya misingi, yuishi yule mtoto kama wanavyoishi wanyama, waliyadhu billah. Sudan. Ayahsabu al-insanu an yutraka sudan, mwanadamu hivi anadhani kwamba ataachwa tu hivi hivi bila ya kupewa mwongozo na sheria na misingi ya kuishi juu yake, hivi ataishi tu kama mnyama mbuzi? Haiwezekani, kwa sababu kuna mambo ambayo amepewa makhsus, kapewa yeye mwanadamu peke yake, mbuzi hakupewa na mnyama hakupewa. Ma huwa wahadainahu najdain alam naj'al lahu aynain wa lisanan wa shafatain wahadainahu najdain. Allah akakupa akili, akakupa fahamu, faj'alnahu samian basira. Allah akakufanya uwe na akili na fahamu na macho na kifua na moyo na yote vifaa. Hadhihi kulluha wasail at-taallum, faculties of knowledge amepewa mwanadamu, hakupewa mnyama. Ndio maana mwanadamu akaambiwa ayahsabu al-insanu an yutraka sudan, wanyama wameachwa sudan sababu hawakupewa vile vifaa alivyopewa mwanadamu. Walaqad karramna bani adam wahamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Wanadamu wamefadhilishwa na Allah subhanahu juu ya viumbe vingi ambavyo Allah kaviumba, pamoja na udogo wake. Mwanadamu ni kiumbe mdogo mdogo sana ukimlinganisha na viumbe vingine ambavyo ni vikubwa mno, dhakhma jiddan. Kuna samaki wako baharini, mwanadamu lau utamuona ile size yake utastajabu, utastajabu sana kwamba kiumbe hiki kakiumba Allah subhana size hii, alafu ulinganishe wewe size yako na yule samaki. Lakini yule samaki na ukubwa wake wote hakupewa fadhila ambayo amepewa mwanadamu na udogo wake. Kadhalika viumbe vingine vingi. Kwa hivyo ikhwani, anaendelea kusema wanachuoni Ibn Qayyim, faman ahmala ta'lima waladihi ma yanfa'uhu wa tarakahu sudan faqad asaa ilayhi ghayata al-isaa. Baba ambaye amemwachilia lambali mwanawe, hakumfunza taalim inayomfaa, hakumpa manufaa ya maisha, akamwacha tu hivi hivi mwanawe huyo, faqad asaa ilayhi, baba huyo atakuwa amemfanyia mwanawe ubaya, amemfanyia mwanawe uovu. Ghayat al-isaa, tena ni uovu mkubwa mno. Alafu anamaliza maneno haya rahimahullahu ta'ala kwa kusema kwamba alfasad, na hapa kwa mukhtasari kwa sababu ya wakati, anaeleza Ibn Qayyim kwamba ufisadi huu, ufisadi sasa hivi ulioko kwa watoto, fasadul aulad, inma jaa aktharuhu min qibali al-aba. Huu ufisadi wa watoto, ufisadi mno ulioko kwa watoto. Tena maneno haya yasema Ibn Qayyim wakati wake kwamba huu ufisadi ulioenea kwa wana na watoto, inma jaa min qibali al-aba wa ihmalihim lahum, unatokana na akina baba na wazazi kwa jumla, wa ihmalihim lahum, na kule kina baba na wazazi kuwaachilia watoto wakawacha hivyo hivyo. Watarki madha, asikiza maneno kwa makini, watarki ta'limihim faraidha ad-dini wa sunana, na kule kina baba wazazi kuacha kuwafundisha watoto wao faraidha ad-din, faradhi za dini, wa sunana, na suna za dini, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, maadili ya Qur'an, na maadili ya mtume wetu salawatu rabbi wasalam. Ndio kukatoka huu ufisadi mkubwa tunauona leo kwa watoto. Faadha'uhum sighara, akina baba wakawapoteza watoto wao wakiwa wadogo. Falam yantafi'u bi anfusihim walam yanfa'u abaahum kibara. Sasa kwa kuwa akina baba wamewapoteza watoto wao wakiwa wadogo, falam yantafi'u bi anfusihim, watoto wale hawakunufaika wenyewe kwa nafsi zao, walam yanfa'u abaahum, wala watoto wale hawakuwafaa kina baba kibaran, wanapokuwa wakubwa, kwa sababu waliwapoteza walipokuwa wadogo. Kwa watoto wale wakikulia katika yale mazingira ambayo baba wamewatengezea, wanakulia hali ya kuwa watoto wale hawana manufaa juu ya nafsi zao wenyewe kwanza, kisha pili hawana manufaa juu ya baba zao. Wamekuwa ni watoto ambao Qur'ani inasema summun bukmun umyun fahum la yaqilun, hawana faida yote. Inhum illa kal an'am wal iyadhu billah, kama wanyama. Yote haya ikhwani yameletwa na tarbia. Baba anapokosa kuelewa swala hili na uzito wake katika Uislamu na katika maisha. Baba ambaye amezaa watoto, amezaa wana, kawaachilia, kawatupilia mbali, akawa hana haja ya kujua watoto hao wanaishi vipi, maisha yao na tabia zao na masulia yao na malezi kwa jumla. Akatosheka baba yule na kusema kwamba mimi nawapelekea chakula, lakini mtoto hana taalim, mtoto hana misingi, mtoto hana ulezi, mtoto hana tarbia, hana chochote. Swala la mwisho ikhwani, nukta ya mwisho ambayo inatubainishia umuhimu wa tarbia katika Uislamu, tarbia ya ahli na watoto na wote walioko chini ya usimamizi wa Muislamu. Nukta ya tatu, anna tarbiyata sabilun lilislah au sabilu as-salah. Tarbia ndiyo njia, unaweza kusema takriban ya pekee baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tarbia ndiyo msingi, ndiyo tabia, ndiyo wasila, ndiyo njia ya kuleta salah na istiqama katika ahli na watoto. Kila baba anatamani watoto wake wawe wamesimama imara katika istiqama ya dini, wawe watoto wale wamesimama katika misingi, wamesimama katika maadili yaliyo ya sawa. Lakini haya hayawezi kupatikana ila bitarbia, mpaka kuna kazi ifanywe ya malezi. Lazima baba afanye kazi ya ulezi. Ni lazima upande mbegu, usimamie mwenyewe ule mti uliowekea mbegu. Tataahat annabat alladhi zara'ta, lazima upitie pitie uangalie ile mbegu ambayo umeipanda, ukaangalie ule mti. Mtoto ni kama mti, kama mbegu. Vile vile unavyopanda mbegu juu katika ardhi ukazika, ndivyo mtoto unapanda mbegu yake. Ndio maana mama akaitwa harth, ambaye anazaa watoto. Fa'tu harthakum anna shi'tum, ma wajhu shabah. Kuna njia gani ya shabahi baina ya mtoto au mama kuitwa harth na shamba likaitwa harth? Ma wajhu shabahi bainahuma? Ni hii kazi, kwamba vile ambavyo mama huzaa akaleta watoto, shamba nalo vile vile huzaa likaleta mazao. Sasa baba anaangalia lile shamba lake na yale mazao yanapokuwa. Mkulima yote kama ni mkulima anajua kulima kweli kweli, ambaye ataka kwenda kuvuna mazao baada ya msimu au msimu ukifika, basi mkulima aliye na akili bila shaka zile mbegu alizozivaa alizozipanda kila siku atakuwa yuko shambani pale anaziangalia. Wasalil fallahina, na waulize wakulima watakwambia ukweli wa maneno haya. Hakuna mkulima ambaye ameweka mbegu akaenda nyumbani akalala akasema sasa kazi iliyobakia ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yeye asema sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja. Kwa hivyo mimi namwacha yeye. Hakuna mkulima asema maneno haya.
Kulima panda mbegu, siku ya pili alfajiri yuko pale, angalia mbegu zake, abeba maji, anyunyiza, na siku ya tatu pengine asubuhi na jioni yuko na maji yake pale. Mimea ikianza kutokezea, anaangalia kama kuna baadhi ya mimea mingine ambayo inaharibu ile mimea. Katika masomo la agriculture kuna mimea ambayo inajitokeza inaweza kuharibu mizizi na ile mimea ya chakula aliyoipanda yule mkulima. Anaingoa taahudi, anangoa ile mimea na ondoa mimea isiyofaa. Akiona kuna baadhi ya maafa fulani yanakuja katika mimea, kuna dawa analeta, anapiga zile dawa. Sasa hivyo ndivyo baba anavyofanya, anafanya juu ya mtoto wake. Hii ndio taahud. Umepanda mbegu, ile mbegu unaiangalia kila siku inakuwa vipi, ili upate mazao. Na huyo mwana naye kadhalika, ili upate mazao yake ni lazima uitizame ile mbegu ulioipanda mwenyewe wewe baba katika lile shamba lako, liangalia, ndipo ipatikaniwe salah. Fa salah la yati min la shay, salah haiji kutokamana na zero zero work, hamna. La budda min al-amal, la budda min al-qiyam bitarbiya. Lazima baba aifanye kazi ya tarbia. Tarbia ni kazi, tarbia ni kazi, baba lazima aifanye. Yataahad biriaya fi kulli yawm, angalie tarbia ya watoto wake. Kifika jioni, kaa na mwanao, mwambie swala zipi umeswali na zipi ambazo hukuswali. Kama uko kazini, wamwona mwanao jioni kabla hajalala, mwambie nitajie swala ambazo hukuswali ni zipi, na uniambie ukweli. Hapo ushamfunza mwanao kusema ukweli, atakwambia haya, zipi ambazo umekuja kuwahi jamaa, zipi ambazo umekosa jamaa. Na kama mwanao uko naye katika likizo au kazi ni yako mwenyewe waweza kuifanya nyumbani, basi ndio unaswali naye yule mtoto. Itakuja haya mbele kuyazungumzia kwa kirefu zaidi. Ikhwan, hii inahusiana na ahamiyatu tarbia. Tumezungumza ahamiyatu tarbia katika nukta tatu. Kwanza tumesema anna tarbiya haqqun min huquqi at-tifl, at-tarbiya haqqun min huquqi az-zawja. Pili, anna tarbiyata wajiba wa annaha mas'uliyya amama Allah azza wa jalla. Tatu, ili tuelewe umuhimu wa tarbia, annaha sabil ila madha, ila salah. Hii ndio, hizi nukta tatu ndizo zinatengeza hii anwani tuliyoitaja, ahamiyatu at-tarbiya. Tukitoka hapo tunakuja katika nukta nyingine ya pili au anwani ya pili, fadhailu at-tarbiya. Tumejua umuhimu wake. Sasa ili tupate kuwahimiza zaidi, ili tupate, ewe baba, tukupe moyo zaidi kupitia na mafundisho ya Kiislamu, tukupe moyo zaidi wa kubeba swala hili na masuala haya, tunakutajia sasa hivi fadhailu at-tarbiya, fadhila za tarbia. Pamoja na kwamba ni wajibu, pamoja na kwamba ni haki na masulia, lakini baba yoyote yule mzazi ambaye atasimamia jukumu hili ana fadhila zake kadha wa kadha ambazo amewekewa na mafundisho ya Kiislamu, ili tupate kuhamasika na tupate kubeba swala hili kwa moyo mkubwa zaidi na nguvu kubwa zaidi. Tusifanye tukiwa na unyonge wa aina fulani ama kama ambaye tumelazimishwa. Tunafanya tukijua katika akili zetu na fahamu na moyo kwamba kuna fadhila kubwa kadha wa kadha ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuahidi kupitia kwake yeye mwenyewe na kupitia kwa ulimi wa mtume wake salawatu rabbi wa salamu alayhi, na yote mawili haya ni wahi. Awalan, fadhila ya kwanza, anna alqiyama birriaya wa tarbiya wiqayatun minan nar, usimamizi wa ahli na watoto, usimamizi wa tarbia katika Uislamu, fadhila yake ya kwanza kubwa ni kinga na moto wa jahannama. Baba anayewasimamia watu wake na ahli yake na familia yake katika usimamizi na malezi ya Kiislamu, huwa fadhila yake amewekewa na Allah mwenyewe jalla jalalu, ameahidiwa Kwamba atakingwa na moto wa Jahannam. Na maneno haya yamekuja katika Qur'ani kwa namna na njia ya amri. Qala al-haqq tabaraka wa ta'ala, na aya hii ameinukulu Imam Nawawi chini ya mlango huu katika Riyadhus Salihin, katika kubainisha mlango huu miongoni mwa adila akataja aya hii Imam Nawawi iliyoko katika Sura At-Tahrim aya ya 6. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini kingeni. Qu fi'lu amri min alwiqayati, na wiqaya ni kinga. Kwa hivyo ikiwa khitabu inakwenda kwa watu wengi wanaambiwa qu. Niwaulize swali la sarf hapa kidogo na lugha. Ikiwa amri hii tuipeleka kwa mtu mmoja tutamwambiaje? Haya, naam. Qi. Qaf peke yake, qaf kasra peke yake. Qi. Ahsant. Barakallahu fik. Hii ndio jawabu ya sawa. Umetumia sheria gani ya sarf kufika hapo? Inasemaje? Hebu nisome ile sheria ya sarf. Ya kwamba hujui. Umebahatisha. Asante. Umepata, lakini njoo nikupe zawadi. Hii ni fi'lu amri ikhwan, katika sarf inaitwa fi'lu al-amri al-mu'tal al-akhar. Fi'lu amri ikiwa mu'tal al-akhar, ikipelekwa khitab kwa mtu mmoja inakuwa ni harfu moja peke yake. Kwa hivyo tukimwambia mtu mmoja tumwambia qi. Haya. Qu anfusakum wa ahlikum naran, kingeni nafsi zenu pamoja na nafsi za watu wenu moto wa jahannama. Kwa hivyo Muislamu anayetekeleza amri hii ya Allah subhana ameahidiwa madha? Ameahidiwa alwiqaya mina nar. Hii fadhila ya kwanza. Fadhila ya pili ya kusimamia usimamizi wa riaya na ya tarbiyati al-ahli wal aulad. Fadhila ya pili ni sababun lilijtimai fi manazili al-akhirah. Muislamu anayesimamia jukumu la riaya na masulia ya maulezi nyumbani, fadhila yake nyingine ni kwamba inakuwa ni sababu ya ijtimaa, kukutana huyo baba huyo au huyo mume pamoja na wale aliowasimamia katika ulezi, wende wakakutane fi manazili al-akhirah, katika manzili au nyumba za akhira, watakwenda kuwa pamoja. Wa hadha min a'zami alfadhail wa min a'zami alminan, ni katika fadhila kubwa sana za Allah subhanahu. Baba aliyesimamia jukumu hili ipasavyo na wale aliowasimamia kwa taufiki ya Allah azza wa jalla na hidayah yake, wakasimama imara na wima katika istiqama, yaum alqiyamati, wote watakwenda kuwekwa katika manazili al-akhirah pamoja. الدليل على ذلك يقول الحق سبحانه سورة الرعد: جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. جنات عدن, pepo hizo za Adn ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezisifu na kuzieleza kwa kirefu katika aya zingine mbalimbali, ma ya jannatu adn, ambazo wataingia watu hawa, yadkhulunaha, watazingia. Waman salaha min abaihim, na wale ambao wameingia katika salah. Hii salah tumeitaja hapa nyuma, na wale wote waliosimama imara wima, min abaihim, katika baba, akina baba, wa azwajihim, na wake zao, wa dhurriyatihim, na watoto wao, familia nzima, usra kamila. Man baqiya, amebaki mtu katika family? Hamna, wote wanaingia pamoja pamoja peponi.
Na wanapoingia wanakaribishwa na malaika watukufu wa peponi. Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, malaika watawaingilia kadhalika katika kila mlango, wanawaambia salamun alaikum, amani iwe juu yenu. Maneno haya ayasema Allah subhanahu wa ta'ala, na malaikatu arrahman, malaika wa Allah azza wa jalla pia nao kadhalika wanaomba maneno haya kuwaombea waumini. Na malaika wanaomba maneno haya ni malaika watukufu wakubwa wa Allah azza wa jalla, wanaitwa hamalatul arsh. Hamalatu al-arsh wanaomba katika dua yao. Malaika haya hawa wanasema rabbana wa adkhilhum jannatin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizu alhakim waqihim as-sayyi'at wa man taqi as-sayyi'ati yawma idhin faqad rahimtah wa dhalika huwa al-fawzu al-azim. Allahumma ij'alna min al-faizin rabbal alamin. Malaika sasa pia nao wanaomba, ewe Mola ya Rabb, waadkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum, waingize jannati adnin ile ambayo umewaahidia. Wapi? Huko nyuma tumesoma katika Ra'd, jannatu adnin yadkhulunaha. Sasa malaika wanamwambia, wanaomba kuambia Mola wao kuhusu hawa waumini waliosimama imara, waliomwamini Allah subhanahu, wametajwa nyuma katika aya iliyopita nyuma, wametajwa ni waumini gani wanaombewa maneno haya. Sasa malaikatu hamalatul arsh wanamwambia Mola wao subhana, rabbana waadkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, ile pepo ya Adn uliowaahidi waingize ya Rabbi, wao pamoja na baba zao na wake zao na watoto wao. Kwa hivyo familia nzima inakwenda kukutana katika pepo za Allah subhanahu wa ta'ala. Family nzima vile mlivyokuwa mkiishi duniani pamoja, Allah azza wa jalla yajma'ukum yawm al-qiyama birahmatihi wa fadlihi ya rabbal alamin. Pamoja peponi. Baba umekaa na wanao na mkeo, tatanaamuna binaimi ahli aljanna. Allahumma inna nas'aluka min fadlik ya rabbal alamin. Fadla nyingine ya tatu min fadhaili at-tarbiya, ujurun la tanqati'u bil maut. Tarbia Muislamu akisimama nayo inavyotakiwa imara, akawalea watoto wake katika ulezi na katika maadili ya Kiislamu, watoto wale wakakulia katika malezi ya Kiislamu, baba ndiye mwenye kufaidi wa kwanza na ile tarbia, kwa sababu atakuwa yuwapata fadhila na yuwapata ajri na yuwapata thawabu ambazo hazikatiki kwa mauti yake. Baba amefariki fil qabr, qad dufina, ashazikwa, lakin thawabu wa ajruhu jarin, thawabu yake na ajri inaendelea. Misdaqu dhalika, ukweli wa hayo, kalamu au hadithu nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithu Abi Huraira alladhi rawahu Muslim, qala alayhi salatu wasalam, idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalath. Katika haya matatu qala sallallahu alayhi wasallam, au waladin salihin yad'u lah. Waladin si mtoto yoyote, mtoto ambaye amekuja na wasfu maalum, ameitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, waladin salih. Wasalahu min aina yati? As-salahu yati min madha? Min at-tarbiya. Salah inatokamana na tarbia. Haya sasa hivi tulikuwa tukieleza kwamba miongoni mwa umuhimu wa tarbia ni kwamba inaleta salah. Tarbia ndiyo njia na wasail au wasila au njia ya kufikia kwenye salah ya watoto na ahli. Mke anakuwa saliha na watoto wanakuwa salihun. Sasa mtoto akishakuwa salih, huyo mtoto akishakuwa salih ndiye mtoto ambaye wewe uko kaburini kule umezikwa, mwanao anakuombea dua, na dua ile inakufikia kule kaburini, inakufaa, thawabu yake ya kufikia wa anta mayit fi qabr.
Haya ndio mema ambayo almayit yantafi, miongoni mwa zile thawabu ambazo maiti bado ajiri yake inaendelea. Moja ni hiyo, wa pili sadaqatin jariya, na ya tatu au ilmin yuntafa'u bih, elimu ambayo watu wananufaika nayo baada almaut. Kwa hivyo baba, ili uingie katika kundi hili nawe na watoto wako ulionao, mtoto akiwa ni mmoja na kuombea. Haya sasa ukishakuwa na watoto wawili na watatu, wa kullu wahidin minhum yad'u lak, wayonaje? Hadha yad'u wa hadha yad'u wa hadha yad'u wa hadhihi tad'u, kulluhum aulad salihun, wote wanakuombea. Kila mmoja akisali baada ya sala asubuhi na jioni wanakuombea dua. Allahumma irfa' darajatahu fil illiyin. Fadla nyingine ya nne min fadhaili tarbiya, raf'u ad-darajat fil janna. Baba akisimama na tarbia ipasavyo, moja katika fadhila yake ni kuwa yaum alqiyamati, akishaingia peponi Allah subhanahu wa ta'ala humpandisha katika daraja. Kando na ile thawabu uliokuwa ukiipata ukiwa wewe maiti, ile thawabu unaipata mwanao sio ya kuombea, au waladin salihin yad'u lah, dua inakufikia waipata thawabu yake na ajri yake, ad-dua wal istighfar wa ghairi dhalik. Sasa basi yaum alqiyama nyingine hiyo, kwamba yule baba kwa zile dua ambazo mwanawe alikuwa akimwombea, khasatan alistighfar, itamfaa yule baba yaum alqiyama kwa kupandishwa daraja. Qala sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Abi Huraira عند ابن ماجه، رواه ابن ماجه بإسناد حسن، حسنه الشيخ الألباني رحمة الله تعالى عليه في صحيح الجامع. قال صلى الله عليه وسلم: إن الرجل لترفع درجته في الجنة. Kuna jamaa ataingia peponi, min ahli aljanna, Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin. Kuna watu au mtu atawekwa peponi katika daraja, kisha apandishwe katika daraja. Amewekwa daraja alafu apandishwe katika daraja, alafu akikaa apandishwe tena. Fayaqul, yule mtu aulize, anna hadha, hii mimi kupandishwa katika daraja inatoka wapi? Fayuqalu, aambiwe, bistighfari waladika laka, kwa ajili ya istighfar ya mwanao alikuwa akikuombea ndio hizi daraja wewe wazipanda. Allahu akbar. Kila istighfar mwanao akikufanyia, wallahu azza wa jalla yarfa'u laka ad-darajat. Kwa hivyo baada al-maut yanfa'uka ad-du'a, dua ya kufaa baada al-maut, dua al-walad as-salih, wa yawm al-qiyamah turfa' ad-darajat. Fadhila nyingine ikhwan, min fadhaili at-tarbiya ya mwisho tunamaliza nayo majlis ya leo, annaha sabab lidukhuli al-janna wa murafaqati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Kusimama na tarbia imara ni sababu ya kuingia peponi, na si kuingia tu peponi bali na kuwa na urafiki na ukaribu wa kuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama fi jannati an-na'im. Kwa hivyo qadhiya laysat faqat dukhul al-janna bal dukhul al-janna wa murafaqati man al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama fi al-janna. Na fadhila hii na bishara hii khususan imekuja liman qama bitarbiyati albanat, kwa aliyesimamia tarbia ya watoto wa kike makhsus, hii ya wale waliosimamia banat. Bishara hii unapewa. Kwa hivyo walio na watoto wa kike wanaowasimamia, hii ni bishara yenu makhsus, special, hii special yenu. Kama huna mtoto wa kike, fanya bidii na wewe upate wasichana ili uingie hapa. Kama huna, unazo hizi nne tumetaja nyuma. Hii ya tano special liman li ashabi Albanat. Madha qala alayhi salatu wassalam? Alhadith huwa min hadithi Anas عند الإمام أحمد في المسند، أخرجه الإمام أحمد في المسند من حديث أنس، وهو صحيح بشرط الشيخين، صحيح الإسناد. قال صلى الله عليه وسلم: من عال ابنتين، من عال ابنتين, mwenye kuwalea na kuwasimamia na kuwapa malezi na usimamizi na riaya wasichana wawili, au thalathan au watatu, au ukhtaini au madada wawili, au thalathan au madada watatu, hatta yabin, hatta yabin, yani hatta yabinna. Ma maana hatta yabinna? Ha? Ha? Mpaka waolewe. Ahsant. Hatta yabinna, mpaka watoto wale wa kike au wale madada wamuondokee, min albainuna, mpaka wale watoto wamuondokee kwa kuolewa, au yamuta anhunna, au yeye afe kabla ya wale watoto wa kike na wale madada. Mal jaza ya Rasulullah? Kana fil janna, huyo min ahli aljanna, ana wa huwa kahataini, mimi na yeye peponi tuko hivi sambamba. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hivyo hii ni special kwa wale ambao wanasimamia ulezi wa wasichana. Una ulezi wa wasichana wawili na watatu kuendelea. Hadithi hii la yuradu min hadha aladad alhasr, si maana yake kwamba hii fadhila utaipata ukiwa na wasichana paka watatu, ukiwa wanne upati. La, laysa almurad min dhalika alhasr. Almurad min dhalik madha? ايش؟ حتى يبن. المراد بهذا العدد ايش؟ ها؟ اقل العدد المعتبر, idadi ya chini kabisa ni wawili au watatu. Fama fawq, wakizidi min babi aula, kila wakizidi na fadhila yazidi wal ajr yazid. Kwa hivyo ashab au sahibu albintain wa sahibu alukhtain au thalathan, atakaposimamia jukumu la masulia ya tarbia na riaya vile ipasavyo, mpaka wale watoto ukawafikisha marhala yao ya mwisho, wakaja wa kuwaoa wakaolewa kwa kheri, alhamdulillah. Au wewe ukaondoka duniani hawajaolewa, lakini umetekeleza yale yako ya wajibu, akakuondoa Allah subhanahu wa ta'ala, akakukhtari, akakuondoa duniani kabla ya wale wasichana. Fadhila hii kadhalika nayo unayo vile vile, annak tadkhulu aljanna birahmatillahi azza wa jalla wa takunu fi suhbati an-nabii salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.